Mpambano wa kesho hapo uwanja wa Jamhuri, umemwona mpinzani wako, mmepima uzito na tunatarajia kesho kushuhudia. Mipango ikoje? Umejipangaje Karim kesho?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejipanga vizuri katika mpambano wa kesho, na naokutana naye sio mtu rahisi rahisi, ni mtu ambaye mpambanaji, ni mtu mgumu, mwenye story ya ngumi yupo Said Mbelwa. Ila akaa akijua Karim Mandonga mtu kazi, nimfanya mazoezi ya kutosha na nimejiandaa vizuri kwa niaba ya pambano la kesho usiku, ni kumpiga tu huyu kakangu. Inakuwa nifute hata mkosi na mimi. Nitoe mkosi kwa Said Mbelwa. Yaani ngumi yangu ya Ndoige natoa mkosi kwa Said Mbelwa. Yaani Mungu akipenda kesho lazima nifanye hivyo.
Saidi ni mkongwe na tumeona mapambano mengi akifanya vizuri, pengine umeshapitia pitia rekodi zake na kuona unamkabili vipi ukituaga uwanjani.
Ama mapambano yake mengi kapigana, rekodi yake kubwa kila kibarua mgunda tu. Sio rekodi kama alikuwa nayo Karim Mandonga mtu kazi. Rekodi yangu mimi happy, na nikiamini kabisa kwamba Said Mbelwa nitampiga kwa mambo matatu makuu. Cha kwanza mgonjwa, cha pili mzee, cha tatu mlevi. Mimi nitampiga tu.
Labda kuna maneno amepata kuzungumza katika face off. Yale maneno yanakupa hamasa gani ya kwenda kumkalisha mapema Said Mbelwa?
Bwana, yeye hanipi hofu yoyote kwa sababu sasa hivi Karim Mandonga ni mtu wa ajabu, ni mtu anatisha. Kwa maana pia tukiongelea mapromota waliodhamini Mo Green Boxing wamedhamini pambano moja ambalo la kuweka mabondia sawa. Cha pili na washukuru wadhamini wangu. Sawa bwana, nikiwa na Wasafi Bet mkwanja kila mara, nikiwa na Magic Builder ambao wanamwangalia Mandonga mtukazi, yani nikiwa na K4C Security ambao wote ni wadhamini wa Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi akiwa na Lobby Farmers, nashukuru Mwenyezi Mungu, nakula vizuri, nalala vizuri, ni bondia na trend Tanzania. Mimi kumpiga Mbelwa lazima tu. Hiyo sio ni kumembelezana. Nikisema eti labda nitampiga Mbelwa, mimi nampiga. Yaani kivyovyote vile, kwa sababu najua kabisa Said Mbelwa anataka arudi kwenye ngumi kupitia nauli ya Mandonga. Ila mimi namstopisha biti mzee, anakuwa arudi shamba matombo akalime. Hivyo.
Raundi ya ngapi?
Hii swala kukaa raundi ngapi? Raundi huwa zikopi. Ila ngumi ndio zinaongea ulingoni. Mimi naamini kabisa ngumi zinapongea ipasavyo. Unasikia mtu kaitika tu na anapigwa mtu, lazima ujue kwamba ngumi zikapigwaje na kwa nini kakubali. Ila siwezi kuambia raundi ngapi nitampiga au raundi ngapi nitamaliza pambano. Hiyo itakuwa ni swala la uongo. Ila ukweli na uhalisia, Mbelwa lazima nimpige tu.
Umekuja na ngumi Ndoige, umesema ni kwa ajili ya Said Mbelwa.
Hiyo ngumi ndio ile ndio inaonekana kesho. Wadau wengi wa Morogoro wajitokeze, wa Dar es Salaam, wa Mbeya, wapande magari wanawahi. Yaani wapande magari walikuwa Mwanza, Dodoma, wanawahi. Pambano la kesho linapigana usiku. Said Mbelwa kesho anakutana na ngumi ya kigeni ya Karim Mandonga Mtukazi. Ngumi inaitwa Ndoige. Ni ngumi ambayo inakata kona. Yaani ngumi hii inakata kona namna hii. Ukienda kushoto unayo, ukienda kulia unayo. Unakwenda dukani kununua vocha, hii ngumi iko kichogoni. Hii ngumi ikitumwa kama parapanda vile. Kaka Said Mbelwa lazima nimpige kivyovyote vile.
Labda kwa nini uliamua kuja na jina ya ngumi Ndoige kwa Said Mbelwa na si vingine?
Yaani mimi kila pambano huwa nakuja na slogan mpya. Na hii slogan siwezi kuimalizia. Nitakwambia baada ya pambano kuisha, nitakwambia maana Ndoige ni nini. Wengi wa Tanzania wanaitafakari. Hii ni lugha kuu ya Tanzania. Tanzania nzima ukiunganisha neno Ndoige unalipata.
Asante sana Mandonga.
Asante sana, nashukuru.
Haya.
Habari.